Hello, mambo, karibu kwa channel yangu. Kama ni mgeni unakaribishwa sana, kama ni mwenyeji karibu tena. Jina langu naitwa Lydia na post video mbalimbali zinazohusu utunzaji wa nywele, utunzaji wa ngozi, afya ya mwili pamoja na usafi wa mwili kwa ujumla. Guess what? Leo nimekuja na majibu ya watu ambao wamekuwa wakiniuliza like, nilikuwa na nywele nyeusi, why nimekuwa na nywele nyekundu? Nilikuwa na nywele nyeusi, nimekuwa na brown hair. Kwa nini nataka kurudi, nataka kutoka kwenye nywele nyekundu au nataka kutoka kwenye brown hair kuja katika nywele nyeusi? Nipo hapa, I want to give you a secret. Tena nikupe siri ambayo itakusaidia wewe kuondokana na hilo tatizo lako. So kabla hatujaenda, make sure that una subscribe kwenye channel yangu iwe mwanafamilia kudumu kabisa katika channel hii. Pia usiache kulike, share na comment. Kama una swali, una ushauri, just comment katika comment section hapo chini. Okay. Kwanza kabisa tunatakiwa kujua kwamba zipo aina mbili za nywele. Na yani kiujumla tumetofautiana. Unajua Mungu alivyotuumba kila mtu ana genetic yake, kwa hiyo tumetofautiana. Kwa hiyo nywele yangu mimi, aina yangu ya nywele haiwezi kufanana na ya kwako, vile vile ya kwako haiwezi kufanana na yangu. Lakini kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya ukawa na nywele nzuri, nywele yenye afya, nywele inayokuwa vizuri, very black hair. Unaweza ukafanya hivyo vitu especially kama una nywele ambazo sio zenye afya, I mean nywele ambazo zinanyonyoka, nywele ambazo zinakatika mara kwa mara, nywele ambazo hazijajaa, nywele ambazo ni nyepesi sana. Yeah. So hapa najibu maswali ya wale ambao wana nywele nyepesi. Kwa hiyo mimi nywele zangu nyepesi zinataka ziwe nzito. So hii pia inawa include, inawa involve. Zipo aina mbili za nywele. Kuna nywele za mafuta na nywele kavu. Nywele za mafuta nywele gani? Nywele za mafuta ni zile nywele ambazo mtu hata asipopaka mafuta zinaonekana kama zina mafuta. Yani naturally tuna mafuta yale ambayo Mwenyezi Mungu katuumbia ambayo kisayansi yanaitwa sebum. Sebum ikichanganyikana na dead skin ina produce some oil. Ndio maana ukitaka kujua kama nywele, ngozi yako wewe, ngozi ya kichwa chako ni ya mafuta, ni wale watu ambao wana mba. Na mba zao ni zile ambazo zinakuwa zimegandiana kama ukoko hivi, yani ina form kitu fulani kigumu. So ile inakuwa ni mchanganyiko wa mafuta pamoja na dead skin, ndio maana zinazalisha ile mba ambazo ni zile nzito sasa. Kwa hiyo ukiona hivyo basi wewe jua ngozi yako ya kichwa au scalp yako ina mafuta. Na hapa sasa tunazungumzia kwenye ngozi ya kichwa. Yeah. Yani Mwenyezi Mungu alivyotuumba wote tuna hiyo sebum au hayo mafuta ya asili ambayo hata usipopaka mafuta yapo tu. Yeah. Lakini hiyo aina ya pili ambayo ni dry hair au nywele kavu inasababishwa na sisi wenyewe. Tunaondoa ile sebum au yale mafuta ya asili ambayo Mwenyezi Mungu katuumbia, tunapelekea kupata dry hair. Yani imagine Mwenyezi Mungu katupendelea, anajua maisha magumu, we cannot afford hair product, lakini sisi wenyewe tu tunajipelekea katika maisha magumu. Okay, let's go to the aina ya pili ya nywele. Okay, tunazungumzia nywele kavu. Nywele kavu ni nini? Nywele kavu ni zile nywele ambazo my dear hazina mafuta, hazina sebum, yani hazina mafuta yale ya asili, ni kavu. Yani usipopaka mafuta hata siku moja, yani ukishika nywele inalia. Umewahi kushika jani kavu ambalo limekauka sana ukalifanya kichi linavolia? I wish niwaonyeshe. Okay, but nadhani unaweza ukanielewa. So kwa nini tunapata dry hair? Mungu hajatuumbia mtu yoyote mwenye dry hair, my dear. Dry hair tunazitafuta sisi wenyewe. Okay, let's go tuangalie vitu gani ambavyo vinasababisha mtu anakuwa na nywele kavu zaidi. Sababu ya kwanza, matumizi ya bleach. Unakuta leo umeweka nywele yako mara nyekundu, mara ya njano, mara ya brown, ya kijivu, ya nyeupe. Hey my dear, unapotaka urudi katika ngozi yako, yani zile bleach ambazo unazitumia zina kemikali. Kwa zile kemikali zinaweza kuharibu ile naturality ya your scalp au naturality au ule uhalisia wa ngozi yako ya kichwa. Kwa hiyo inaondoa ile sebum, inaondoa yale mafuta, inaondoa everything.
Mwisho wa siku unakuwa na nywele kavu. Na sababu ya pili ni matumizi ya madawa mara kwa mara. Dawa zile za kuweka kwenye nywele, relax au kwa Kiingereza wanaita madawa ya nywele, ili nywele yako inyoke. Mimi wakati najiuliza kwa nini watu mnapenda nywele ambayo imenyoka? Tumetofautiana. Wengine wanapenda nywele ambayo imenyoka, wengine wanapenda coil au curly hair. Tumetofautiana. Lakini unapokuwa unataka kunyoosha nywele, ni bora ukatumia njia nyingine za asili, kwa sababu kuna njia nyingi ambazo zinanyoosha nywele. Unaweza ukatumia hizo njia za asili ukaachana kabisa na habari za kuweka dawa au I don't know, maybe wengine huwa wanaweka dawa ili kurahisisha kuhudumia nywele, hasa wakati wa kuchana. Jamani, sisi wengi tunapenda kuchana nywele. I don't know why. Mimi pia namshukuru Mungu kuondoka kana katika hilo kundi kubwa la watu ambao wanapenda kuchana nywele zao. Guys, tunapenda sana kuchana nywele zetu. I don't know why. Maybe when you are playing with your hair, unachukua chano unachana. Yeah, na ukiweka dawa inakuwa rahisi sana kwa sababu kunakuwa hakuna ile coil, hakuna kujifunga kwa nywele. Yani ukipitisha chanuo linaenda tu, linaenda tu. Ukiwa nywele yako haina dawa, actually huwa ni kazi sana kuchana nywele. Wengine waga wanasema mimi naweka dawa kwa sababu nywele zangu ni ngumu au zinajifunga sana. Yeah, ni kwa sababu hatujui jinsi ya kuhandle natural hair. Lakini ukijua jinsi ya kuhudumia natural hair, hutohitaji hivyo vitu vyote, kwa sababu hivyo vitu vyote ni kama tuseme ni temporary thing, temporary good thing actually, lakini vina madhara. Madhara yake mwisho wa siku nywele zitakatika, nywele zinakuwa kavu kama hivi. Mada yetu ya leo, nywele zinabadilika rangi. Yeah, mwisho wa siku hivyo jamani, hivyo. Na sasa huu ukavu wa nywele ndio unaopelekea mtu anakuwa na nywele nyekundu. Kwa hiyo nywele nyekundu tunazitafuta sisi wenyewe. Yeah. Na sababu nyingine ambayo inapelekea mtu kuwa na nywele kavu, ambayo mwisho wa siku inaleta mabadiliko ya nywele, yani inaondoa ule uhalisia wa nywele yake. Kama ilikuwa nyeusi basi inabadilika inakuwa na rangi nyingine, ni matumizi ya moto. Ukirudi katika video zangu za nyuma nyingi nyingi, nasema kwamba ukitaka kuhudumia nywele zako, stop using heat. Acha kutumia dryer, acha kutumia blow dryer, acha kutumia vitu vyovyote vinavyohusisha moto. Hata kama unavitumia, lakini isiwe mara kwa mara, yani unaenda kila mwezi au baada ya wiki mbili. Oh my dear, unaharibu nywele yako. Nywele ilikuwa nzuri nyeusi, mwisho wa siku inaanza kubadilika rangi kwa sababu inakuwa kavu, haina yule naturality. Mwisho wa siku inapoteza yule uhalisia wake. Basi unaamua oh, ngoja nikate, au ngoja tu niweke dawa, au ngoja tu nifanye nini. Lakini ulikuwa una nywele nzuri, ungejua jinsi ya kuzihudumia. Yeah. Na kitu kingine ni mazingira. Tunafanya shughuli mbalimbali ambazo zinahusisha kutoka nje yani. Mara nyingi watu wengi ni wachache ambao wanafanya labda ofisini, wametulia sehemu yenye kimvuli, lakini sisi watu wengi wapambanaji tunaojitafuta wengi sana, maokoto yetu tunatafutia wapi? Kwenye jua. So hatuwezi kuzuia, yani huwezi tu ukaenda sehemu unatembea na mwamvuli au unatembea na kitu chochote ambacho kitakuzuia. Kuna kazi nyingine hazihitaji hayo mambo. Kwa hiyo unatakiwa hivyo. Pia ni sababu ambazo zinachangia mtu kubadilika kwa uhalisia wa nywele yake. Nywele zinakuwa kavu kwa sababu ya jua. Jua linawaka sana, linaondoa kila kitu, linafyonza yani kila kitu kwenye nywele yako. Kwa hiyo inaondoa ule uhalisia wa nywele yako. Kwa hiyo unatakiwa kufanya nini ukiwa unafanya kazi katika mazingira hayo? Jaribu kuzilinda nywele zako. Ukiwa kwenye jua kali kwa muda mrefu, unaweza ukavaa kofia au kitambaa, au unaweza ukado protective style. Protective style jamani, sijui hata nisemaje. Protective style sio kusuka rasta peke yake. Protective style ni style ambazo zinalinda ncha ya nywele yako. Mimi nikisuka hivi twist, then nikaziacha tu hivi, that's not protective style, kwa sababu si protect hizi ncha zetu. Hizi ncha ndio sehemu kongwe ya nywele. Kwa hiyo usipoilinda hii ukaiacha ikaharibika ikakatika, I don't know what you are doing, kwa sababu kukikatika huku, huku kukiota, kuna katika huku kunaota, utakuwa tu unaona nywele yako iko pale pale. Lakini ukilinda huku kusiwe kukavu, kusikatike, hata huku nywele ikiota, basi utaendelea kuona urefu. Yeah. Kwa hiyo ili iwe protected kama hivi, utasuka vyovyote unavyopenda. Maybe unaweza ukasuka minyoosho, lakini mikia yako make sure unaificha, unaibana, yani isiwe kavu, yani isihengeheng tu. Nadhani mnanielewa. Kama hivi nimesuka hivi, then mikia yangu mimi nimeificha. Yeah, that's protective style. Au unaweza ukasuka rasta ambazo zinaficha sasa nywele zako, na hiyo ndo nzuri zaidi, lakini sikushauri ukaifanya mara kwa mara, kwa sababu rasta ni ngumu kuliko nywele. So unapokuwa unasuka rasta kila mara, inakata nywele zako. Kwa hiyo unaweza ukafanya nini ili kubadilisha nywele zako Toka nywele ambazo zilikuwa nyeusi zikabadilika kuwa nyekundu. Sasa unatakiwa ubadilishe, uzirudishe vipi katika uhalisia wake? Tunarudi pale pale katika sababu ambazo zimepelekea nywele kavu. Hizo ndio sababu ambazo zinasababisha nywele zinabadilika rangi, zinapoteza uhalisia wake. Zile unaacha kuzifanya, yani simple tu, yani ni simple. Ulikuwa una blow dry kila mwezi, acha. At least mwaka mmoja, yani mara moja kwa mwaka. Sio kila wiki, kila ukiosha una blow dry, kila ukienda saluni wewe ni kuoshwa na blow dry. Unaharibu nywele yako. Kama ulikuwa unaweka bleach, unaacha kuweka tu bleach. Unaweza ukaamua ukanyoa kabisa kama nywele zako ni fupi, ukaruhusu nywele mpya zikaota, kwa sababu nywele za ndani hazijawa bleached. Ambazo zimekuwa bleached ni zile za juu, na ngozi yako inakuwa imepata madhara. Kwa hiyo unaweza ukatafuta bidhaa ambazo zitakusaidia wewe na kurekebisha ngozi yako, kurekebisha ukuaji wa nywele yako. Hii nywele inayoota basi iwe ni yenye afya. Kama ulikuwa unaweka dawa, unaweza ukaamua ukanyoa ukafanya transitioning. Na transitioning ni kubadilisha nywele zenye dawa kuwa za asili bila kunyoa. Kama hujui, basi nitakuwekea pia link hapo au kwenye description box utaiona hiyo link, ukajifunza jinsi gani unaweza kubadilisha nywele zako zenye dawa kuwa za asili bila kunyoa. Okay, hiyo ya kuongelea kuhusu kazi za juani nimeshaizungumzia jinsi ya kuweza kuzuia. Kwa hiyo ndio hivyo jamani. Na ujiwekee tu ratiba, hata kwa wewe mwenye nywele yenye mafuta, sio ndo ukatulia tu ukarelax kwamba wewe nywele yangu ina mafuta siwezi kufanya hiki. No, unaweza ukaziharibu pia. Kwa hiyo utajiwekea tu ratiba, kwa hasa kwa mtu mwenye nywele kavu, una make sure kwamba una nywele yako haikosi unyevu. Yaani assume leo umeosha, na unapoosha hakikisha kwamba unaweka steaming. Ukiweka steaming, make sure unaweka leave-in conditioner, mafuta ambayo hauyaoshi. Leave-in conditioner ni steaming ambayo tuseme hauioshi, tuseme hivyo. Ukiweka leave-in conditioner, hakikisha unaweka mafuta, hakikisha una hair butter yote, inaweza ikawa shea butter au nini nini. Nitakuletea video ambayo itakuelekezea step by step, yani kuanzia ukiosha unatakiwa ufanye nini, uweke nini, uweke nini, kwa sababu kuna watu wengi wanachanganya bidhaa, mwingine hajui. Kwa hiyo nitakuletea hiyo video. Kwa hasa wewe mwenye nywele kavu, hiyo siku ya wash day yako umefanya hayo yote, kesho yake asubuhi hakikisha unapulizia nywele yako maji, unapaka mafuta chini ya ngozi ya kichwa, pia unapaka leave-in conditioner kwenye nywele zako zote. Hiyo ndio iwe ni ratiba yako kila siku. Kila siku usiache kupulizia nywele yako maji. Au unaweza ukarahisisha kwenye ile chupa yako ya kupulizia maji ukaweka leave-in conditioner, ukaweka na mafuta. Kwa asubuhi tu unapulizia yale mchanganyiko ule, unaendelea na shughuli zako. Hiyo itakusaidia sana kurudisha ule uhalisia au nywele yako kuwa yenye afya na nzuri. Na kwa wewe mwenye nywele yenye mafuta, hao ndo watu wenye tabu ya mba. Japokuwa hata wenye nywele kavu wanakuwa na mba, lakini wenye nywele kavu mba zao ni zile ukikongoa hivi na kukutika, yani sio zile nzito kama wenye mafuta. Kwa hiyo wenye mafuta nao wanashauriwa unapoosha osha nywele yako kwa maji ya moto. Usioshe kwa maji ya baridi, kwa sababu maji ya baridi hayaondoi yale mafuta yaliyogandia. Maji ya moto yanarahisisha kuyayeyusha yale mafuta na kuondoa uchafu vizuri. Sasa hawa wenye nywele ya mafuta unatakiwa utafute clarifying shampoo, yani shampoo ambayo inatakatisha, inaondoa uchafu wote. Unaweza ukafanya mwenyewe hiyo clarifying, ukatumia apple cider vinegar. Nitaletea video jinsi ya kutengeneza kuosha nywele zako kwa apple cider vinegar. Hiyo vinegar inaondoa jamani uchafu wote wote wote, takataka zote zilizogandia, kila kitu kinaondoa kwenye nywele ambazo zina mafuta, zina uchafu mwingi uliogandia. Yeah. Kwa hiyo process nyingine ndio hizo, unaweza ukafanya steaming, yani ukahudumia nywele yako kawaida steaming, ukapaka leave-in conditioner, ukapaka mafuta, bila kusahau hair butter yote ulionayo. Kwa hiyo hizo ndo ni process ambazo zinafanana, unaweza ukazifanya kwa wewe mwenye nywele kavu na wewe mwenye nywele ya mafuta. Okay, kwa mtu mwenye nywele ya mafuta, ili kupunguza ule wingi wa mafuta kwenye nywele yako, hakikisha baada ya at least siku 3, siku 4 zikipita, pulizia nywele yako maji yenye mchanganyiko wa mafuta, leave-in conditioner na maji, ili kuipa nywele yako unyevu. So guys, hapo nimefikia tamati. Natumai nimeweza kukusaidia wewe ambaye ulikuwa unajiuliza, jamani, mimi nywele yangu nyekundu, nywele yangu imebadilika rangi, au mimi nywele yangu mimi nini nini. Nimekwisha kuelezea au natumaini amekusaidia. Kama umependa video usiache like Na kama unakuja subscribe unasubiri nini my dear? Subscribe ili tuwe wengi eh. Na pembeni ya neno subscribe kuna alama ya kengele, make sure na click hiyo alama ya kengele kuletea taarifa kila wakati nitakapokuwa nimeupload video. Na pia usisahau ku like, share na comment. Yeah, till next time. Adios.